Zika katika kipindi hiki cha korona, wengine wakaita rona. Afisi ya msajili mkuu wa Sheria House imesitisha shughuli zote za ndoa hadi itakapotoa mwelekeo mpya. Hii ni kufuatia idadi kubwa ya wanandoa kufuatia ama kutafuta huduma hiyo licha ya mwongozo mkali uliowekwa wa kuwa katika harusi zisiwe na umati wa watu kutokana na virusi vya korona kusitishwa visisambae. Naam, taarifa hii inaelezea kuhusu athari na hasara za wanandoa waliokuwa tayari wamepanga kupata vyeti ili waoane katika kipindi hiki.
Kwa hivyo unaona mtandao utasaidia mpaka labda negotiation.
Titus Okech alitarajia kutamatisha mipango ya kuiandaa harusi yao mwezi huu,
Negotiation itafanywa kwenye mitandao, maanake kwa sasa unajua umbali wa
ila marufuku ya watu kutoka na kuingia jijini Nairobi ikalemaza mipango. Hizi ndo picha za mikutano ya mwisho nyumbani kwa mchumba wake Joy Kulola, Taita Taveta na kwao Kisumu kabla ya virusi vurugi vya korona kuvuruga.
maanake kadi zilitengezwa. Sasa kadi vile zilitengezwa hizo za kwenda kwa hiyo traditional. Sasa vile pesa zile kadi zile zilichapishwa tarehe 16, ndio hii tarehe hiyo 16 kuna kilichofanyika. Sasa imelazimu sisi kuangalia kwamba ni kukadiria hasara zile tu.
Ila barua iliyotoka kwa mwanasheria mkuu chini ya afisi ya msajili mkuu imetokomeza kabisa matumaini ya Titus ya kupata jiko kipindi hiki. Wazazi wa mpenziwe wakiwa ng'ambo walikuwa wameridhia waendelee bila wao, ila sasa serikali imesema haitowapa cheti katu.
Angalia kwa sasa labda wanaweza fanya yale negotiation kutumia mitandao, virtual negotiation, Ambapo hiyo dowry negotiation ambapo labda watakuwa wakitumia labda WhatsApp hizi ama watatumia Zoom.
Dowry negotiation.
Katika amri hiyo iliyotiwa saini na msajili mkuu Mary Njuya inasema imegunduliwa kuwa idadi ya watu wajao kutafuta huduma hizi katika afisi ya Sheria House imeongezeka pakubwa kiasi cha kulemaza shughuli na imeenda kinyume na maagizo ya Wizara ya Afya ya kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Kwa hivyo tumesitisha huduma zote za ndoa hadi tutakapotoa mwelekeo kwa mujibu wa Wizara ya Afya.
Itabidi tupate kungojea serikali itakapotoa uamuzi wao, manake si tunaweza endelea na kufanya harusi lakini itakuwa halali.
Kwa kawaida notisi na leseni ya ndoa ingechukua siku 21 na kugharimu kati ya shilingi 1400 na 21,200 iwapo mwanandoa mmoja si Mkenya.
Hasa tunakushukuru kwa kipaji hiki cha ndoa.
Kunao waliopata bahati ya kujinyakulia majiko yao wakati huu, ijapo jicho la serikali lilikuwa wazi wasiwepo mashahidi wengi kumbini na makanisani, mbali na viongozi wa dini na labda wazazi.
Labda tutafute.
Ila sasa mahabuba watangoja sana iwapo hili litasaidia kuzuia msambao wa virusi vya korona.
Lakini hiyo sasa mpaka serikali.
Lofty Matambo, KTN News, Nairobi. Naam, mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya Chamtima cha Moyo.